Ndoke. E bana, hali ya hewa ya jiji la Dar es Salaam leo ni mvua za hapa na pale. Stesheni eneo letu ambalo limezoeleka sisi kuketi na kuzungumza imeamua tufanye mabadiliko. Nipo na mzee Mtitu, mzee aliyekuishi kwingi na kuyaona mengi, hususan yale ya mpira wa miguu. Vipi, imekaaje kwa upande wake mara baada ya Simba Sports uwanja wake wa nyumbani KMC kutoa sare dhidi ya Coastal Union? Tupo naye hapa kuzungumza naye siku ya hii leo. Ameamka vipi, tutapata kujua. Karibu uwe nasi sako kwa bako. Mzee wangu Mtitu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Salama.
Heri mzee wangu.
Habari ya asubuhi.
Alhamdulillah, iko salama bin salmini. Hali ya hewa leo Mwenyezi Mungu
Naam. Hali ya hewa leo ni ruksa. Mvua za hapa na pale, muda huu ni mvua za vuli.
Zaburi.
Aha. Kwa hivyo tunamshukuru Allah kwa sababu huwa tunakwenda na vipindi vya msimu.
Naam.
Jua likitoka sana, joto likitoka sana, baadaye miili inatakiwa ipozwe kidogo. Ni mipango ya Mungu. Kwa mwanadamu lazima apate jua, apate na mvua. Hivi sio vitu vya kushangaa. Sasa kwa wengine Dar es Salaam hapa ndio wanasema da, hii mvua bwana hii naye ingeacha bwana, kwa sababu tatizo ni kwamba utafutaji wa Dar es Salaam tunapenda sana jua.
Ingetulia kidogo bwana. Jua.
Kila kitu kinafanyika katika jua.
Sahihi.
Kahawa watakunywa na wakati wa jua kali pamoja haifai.
Leo kwani umekunywa kahawa leo?
Hapana, mimi huwa nakunywa chai sasa hivi, sinywi kahawa.
Okay.
Umeona bwana? Juisi ndio usiseme tena, soda usiseme, maji baridi usiseme kipindi cha jua.
Kupoza makoo.
Lakini sasa hivi saa kama hizi hata kahawa mtihani kidogo.
Sema jana ubaridi ulikuwa mkubwa uwanja wa KMC, mashabiki wa Simba Sports wamechelewa zaidi kuondoka uwanjani, hawakuamini kile ambacho kilitokea pale kwa Coastal Union. Kwako mzee Mtitu, wewe ulitazamaje kwa Simba Sports ambayo tayari mlikuwa mnaona ina ule uelekeo au dira yake ni kwenye kujiweka sawa, kwa sababu bado mlikuwa mnazungumza mnajitafuta?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuamka salama leo na kuzungumza katika chombo chako hichi.
Naam.
Jana bahati isiyo mbaya sikuangalia mpira, nilikuwa na shughuli ya mtoto wangu, yani mtoto wa kaka yangu anaoa maeneo ya Mbondole huko.
Oh, Mbondole hiyo.
Mbondole. Sasa toka saa 7 baada ya Juma mpaka kufika saa 10 nilikuwa kwenye shughuli hiyo.
Shughuli.
Kwa hiyo kule nikatoka tena saa 10 kule kurudi nyumbani, nafika nyumbani na mpira umeisha. Kwa hiyo nilikuwa na kidude changu hichi ndio nilikuwa nasikiliza tu.
Unasikiliza mpira.
Kwa namna nilivyomsikiliza Katanga,
Omar.
Omar Katanga, napenda sana kumsikiliza akitangaza mpira jamaa yule, kwa sababu anakwendea hatua kwa hatua.
Ana ladha ya namna yake.
Ikawa halafu kuna kijana wake pale anaitwa JR nani, yani yule mtoto wa marhum Kashasha.
Oh, jina limenitoka kidogo.
Yule ana ndio mtu wake wa kusummarize pale, ya kusummarize pale kama hatua iliyotokea.
Ana miondoko kama ya baba yake.
Kwa namna mlivyosikia Katanga jana, Simba sio kupata ubaridi, ilikuwa ni ya kawaida ile ile, isipokuwa naona benchi ya ufundi waliichukulia poa ile mechi, hususan wachezaji walichukulia ile mechi kama ya kawaida sana, hawakuichukua kwa sababu bahati sio mbaya, wachezaji tulionao wengi hawajui upinzani wa sisi na Coastal Union. Wao wanajua labda wameshalishwa sana upinzani wa sisi na Yanga, na kama vile tulivyocheza na Azam, kwa karibu viongozi wote wanakwenda kuwasisitiza, ndio wakaona hii timu pinzani.
Hii kubwa.
Lakini Coast ni timu pinzani na sisi. Toka ilipoanzishwa ile timu tulikuwa marafiki sana. Lakini hapo kati napo pakaja pakaingia Kizenzeleganye, ikawa hatuko pamoja.
Kizenzeleganye.
Mpaka leo Coastal Union ukicheza nao kwa sisi tukiwa tunawafunga
Ila mfupa mgumu.
mfupa mgumu. Sasa wakipata sare wao basi wanarukaruka mji mzima.
Kwao ni ushindi.
Coastal Union akipata sare kwetu basi wao wanafurahi mno. Lakini wale jamaa wale kuwagonga 7 8 ni wajibu kwetu.
Lakini haikuwa hivyo jana kwa sababu 45
Jana haikuwa hivyo kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba inawezekana baada ya dakika 45 za kwanza hata wachezaji wenyewe wakaona mechi wamemaliza.
waliona mechi wamemaliza.
Lakini kwa mimi nilivyokuwa namsikiliza Katanga, sisi hata ile magoli tuliyopata ukiangalia sana Huwezi ukasema kwamba yalikuwa ya ufundi sana.
Naam.
Kwa nilivyokuwa namsikiliza Katanga pamoja yule kijana wake anayesummarize yule.
Sauti ya Katanga ilikuwa inakurahisishia kutafsiri. Na ndivyo ilivyokuwa.
Na ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo wamepata bahati ya kupata sare 2-2, tumedondosha pointi 2.
Alama 2.
Kwa hiyo si mbaya, ni mbaya kwa kuwa tumedondosha pointi 2. Lakini si mbaya kwa sababu hatukupoteza mchezo. Ushanielewa?
Mara mwisho tunazungumza nawe Mzee Mtitu, kabla ya ile ambayo tulizungumzia timu yetu ya taifa. Kuna ile ambayo ulizungumza na Mwana Yanga akiwa jirani yako na kudai kauli zao hizo wanatakiwa viongozi wa Simba wazitazame kwa jicho la tofauti. Na ndivyo ambavyo kauli ya afisa habari wao imekwenda kutimia, japo sio kwa asilimia zote 100, lao kwa 80 unaona kabisa ilikuwa inaelekea kutimia kwamba kwenye michezo mitano pengine Simba anaweza akadondosha mchezo mmoja, kisha watakapokutana wao pia wana hakika wa kupoka alama tatu kutoka kwa Simba Sports kuhakikishia safari ya ubingwa. Marathon unaitazama vipi? Simba wapo baadhi ambao wanaona kabisa msimu wa 24-25 ni wa kwao kutoa ubingwa ligi kuu soka Tanzania bara. Young Africans wanaona pia wana haki ya kuendelea kutetea kile ambacho walikivuna.
Kwanza nikilizungumzia, nadhani kwenye vyombo hivi nishazungumza mara nyingi sana kwamba sisi bado tunajenga timu. Na kauli hii mimi bado ipo kwenye kinywa changu, kwa sababu niliwahi kukwambia kwamba kama sio wewe itakuwa labda Chagamba.
Upo nayo
Niliwahi kusema kwamba mimi niulizeni wakati tutapopata mechi 10 za ligi
hii ya tano bado tano.
hii ya 5. Sasa tukipata mechi 10 ndio ninaweza kupata jawabu la kwamba sisi tuko kwenye mwelekeo gani. Lakini kwa swala la ubingwa bado kabisa. Bado kabisa, kwa sababu hata Singida naye anajimwambafai, anasema kwamba yeye anachukua ubingwa. Na ukiangalia mwenendo wake unakwenda vizuri.
Sababu yuko pale unaridhisha kwa
Sasa kwa nini usimwambie yule anaweza akachukua ubingwa, niambie mimi? Ama mwambie Young Africa ambayo pengine tutakutana. Je, yoyote akidondosha tushamfika Singida?
bado
Bado. Kwa hiyo bado itakuwa yeye yuko kileleni, anaendelea kupata baridi.
yuko kileleni. Anapunga upepo tu.
Tangu aliponipokonya mimi kukaa kule kupigwa baridi, yupo Singida hataki kutoka.
Lakini si anakuacha kwa mechi, yeye ana mechi nyingi kuliko Simba Sports.
Na kwanza zungumza kile ulicho nacho. Usizungumze kwamba sijapata alafu useme kwamba mimi bado nina mechi nyingi. Je, zikiwa zimeharibika kama vile jana nilivyoharibu mimi, umetoa sare
Nafasi anayo yule aliyopo pale kileleni.
yule aliyoko. Kwa hiyo yule aliyopo pale tayari ana kwenye akaunti yake ana vocha yake iko vizuri. Tofauti na mimi ama na wengine wote ambao tuko nyuma, wasema si yule anachekesha cheza mechi 7, lakini sisi tumecheza mechi 5 5. Hizo mbili una hakika kwamba utavuna pointi.
Kwa jinsi ulivyokuwa ukisikiliza sauti ya Omar Katanga kwenye sikio lako, ilikuwa ikikutafsiria vipi pindi ulipokuwa unasikia Kibu Dennis ana umiliki wa mpira na hususan anapolielekea goli la mpinzani, lakini kwa Joshua Mutale, wengi wanamuita Budo, ulikuwa unasikia sauti ikitafsiri au ikikupa picha gani jinsi wanavyokuwa na mpira, lakini kwa asilimia kadhaa na kadhaa maamuzi waliokuwa wanayafanya hayakuwa maamuzi sahihi kuzalisha kile ambacho kingeweza kuwa ni sehemu ya kugeuza mazungumzo ambayo hivi sasa tunayazungumza.
Jana Simba huwezi kusema kwamba Joshua Mutale ama Kibu Dennis. Sawa eh? Wamepiga pasi 600 na ushenzi. Pasi walizopiga. Lakini pasi zote zinaweza kuwa za kujiburudisha tu. Wale wamepiga pasi 100 na wale Coastal Union 100 na kitu. Lakini wamesawazisha goli 2. Sisi tumepiga pasi 600 na kama Barcelona vile. Lakini hata goli zetu ukiziangalia sio za kusema kwamba zile za kupiga pasi 600 zile zikawavuruga wale tu. Kwa mfano Ley Matampi, goli alilofungwa la kwanza, nao utamlaumu kwamba kipa sio kipa mzuri?
Hapana.
Huwezi kumlaumu. Kipa mzuri yeyote anafungwa goli kama lile.
Umemponyoka, umechukua nafasi.
Na mimi niliwahi kuzungumza hapa nyuma kwamba kwa makipa wetu hawa Ambao tayari wanafanya, yani wanakuwa kama madefender na wao. Kwa wachezaji ambao watakuwa wanawaotea watawafunga kiwepesi. Kwa mfano hata msimu uliopita Diarra alifungwa goli kama lile alilofungwa Kamara jana.
Pimpin Kamara
Lile la kwanza, sio la pili. La pili lilitokea pembeni, sio la kwanza lile.
pembeni pembeni
Alifungwa goli kama lile na Seif Karie. Kwa hiyo makipa wote wanaofanya vile, mimi siko tunaangalia mechi yetu ya ngao, sio ngao, ya Simba Day. Nilikuwa nasema kwamba huyu kipa mtindo huu anaofanya kuna siku atakuja kufungwa, japokuwa sikuhojiwa na vyombo vyovyote, lakini nilikuwa nazungumza na wenzangu niliokuwa nao, nikasema kwamba huu mtindo huu anaofanya huyu kipa huyu siku litakuja kumtokea puani,
waliokuwa wamekuzunguka pale, na jana limemtokea
na jana limemtokea. Kwa hiyo tayari keshapata funzo pale kwamba nikiwa ninatoka lazima nisiwe ninaiba mpaka mstari wa 12 na uacha nyuma, labda naacha nyuma mstari wa 6 hivyo.
Kwenye hizi mechi sasa takriban ya tano, mzee Mtitu, pengine wapinzani wameshaanza kuielewa Simba Sports namna ya kukabiliana nayo pindi wanapokuwa uwanjani, lakini kutambua pia madhaifu ya mchezaji mmoja mmoja, na inawapa urahisi katika mechi ambazo zinafuata. Kituo kinachofuata itakuwa ni Benjamin Mkapa, mkiwa nyumbani na kuwapokea wageni wenu ambao ni Young Africans. Miguel Gamondi atakuwa amepata nafasi nzuri zaidi ya kuelewa Simba Sports namna ambavyo wanamiliki mpira, uhatari wao, lakini wapi aweze kupatumia ili apate matokeo.
Mechi ya dabi mimi sipendagi kuizungumzia sana kiufundi, kwa sababu ukisema kiufundi mimi si mfundi wa mpira, isipokuwa wa kuona tu. Sasa mechi ya dabi hata kama unaweza ukawa uko unatengeneza mipango yako mizuri, lakini ikaja ikakugeuka.
Dhaifu hali kaharibika,
Kwa hiyo hii mechi ya dabi tuache, isipokuwa kwa ile ambayo umelizungumza mwanzo ukasema kwamba inawezekana kwa sababu mashabiki wenu wengi hapa siku moja waliwahi kuzungumza kwamba hawa ndio wanalifanyia kazi jambo hili. Niliwahi kumuonya Dosa nadhani. Hawa wengine na Asoro wakachachamaa sana, wakasema yule mamluki kisha wageuka, na wakampiga marufuku hapa kwa hata kwa nafasi yake ya makamu mwenyekiti wakamfagia.
wakamuondosha
Lakini kauli ya Dosa pale mimi nilifikiria mara mbili.
kiutu uzima zaidi.
Nikasema hawa huwa ndivyo wanavyofanya na ndivyo wanavyoelekezana. Linalozungumza unaweza kuliona kama bwege, lakini wako kwenye mafunzo wanayafanyia kazi. Na nikamuonya asiendelee sana kumsifu
Deborah Fernandez
Deborah Fernandez. Jana unaona kachukua sabu jana. Umeelewa eh? Ile ni hatari kwetu. Na Chembera na Asoro na wengine waliokuwa na mngonga Dosa, Dosa alikuwa kama anawaamsha viongozi wake. Nini la kufanya? Angalia kwa lalama zake alizokuwa analalamika kwamba Aucho sasa hivi apate mbadala. Jana umeona magazeti ya jana anazungumzaje? Yanga watafuta nini?
Mbadala
Watafuta kiungo mbadala wa Aucho. Yaani wameweka wazi kabisa. Sasa
kupepesa kwenye
hawa waliokuwa wanamnungunika Dosa, Dosa amefaulu.
lake limepita tiki,
Lake limetiki kabisa, wala haina shida. Na mimi nilimwambia Dosa endelea kuzungumza haya kwa sababu wewe unazungumza mambo ya kimpira, wengine wanazungumza kishabiki. Kama mdogo wangu Nasoro mara nyingi saa zingine anaingia ushabiki, yeye pamoja mwenyekiti, lakini wakati mwingine anazungumza mambo ya kishabiki. Hataki kuzungumza fakti za mpira.
vitu vilivyonyooka
Yeye anaona kila kitu ni sawa.
ni sawa.
Kwa mfano leo sikakuita wewe. Jumamosi wewe huaga unaitwa hapa?
Nadra sana.
Nadra sana, kwa sababu Jumamosi hapa huwa hatutokei sana.
Mara chache chache.
Tunaokuja sisi tunakwenda kwa Wahindi na wao labda wakwenda bandari, na hao wa bandari labda wawe na kimeo kama alivyo yeye Nasoro. Ana kimeo, anakuja haraka kwa sababu anajua kuna akali minal qalili.
Mtu akiwa shughuli
Lakini vinginevyo haji, na hasa manyunyu kama haya mtu analala tu.
anaona acha nitulie nyumbani.
Yuko Mbande huko, yupo wapi huko Chamazi, ana kimeo.
Na Solo leo amewahi saa 12 anambia Simba amekuzuia usije.
Hapana, ana kimeo hapo, analalamika meli haijaingia. Hata ila supu hana. Unaona? Kwa hiyo Vitu hivi mimi huwa ninavijua kwa sababu jicho hili limeangalia mpira siku nyingi, alafu kwa hii Simba na Yanga nipo na miaka sasa hivi kidogo.
Mrefu sana.
Na miaka ninajua taratibu nyingi tu ambazo zinafanyika. Unaweza kuona watu wanaona kama wanabeza ama wana nani, kumbe wako kwenye kuhimiza. Hii ya kuzungumza kwamba eti alizungumza Ally Kamwe kwamba mechi ya tano hawa hawezi kutoboa ni kubahatisha tu.
Kumbe amebashiri tu.
Amebashiri tu. Mbona kwenye shirikisho alisema hivyo, Simba hawezi kutoboa kwenye shirikisho?
Lakini ndio huyo.
Lakini mtu kachukua tatu pale za mkwezi karudi kwao.
Na makundi Jumatatu kama sikosei.
Kwa hiyo uwaga wanabahatisha tu hawa wasemaji. Hata sisi tunaweza kuzungumza tunabahatisha tu kwamba hii mimi nasema iko hivi, lakini tunabahatisha tu. Jambo kubwa ni pale uwanjani. Na mwalimu wa Coastal Union jana aliangalia zile kasoro za Simba.
No.
Kwa sababu nilimsikia toka juzi anasema tutaingia kwa kuwaheshimu Simba.
No.
Simba wana washambuliaji wengi na wanapenda kufunga. Lakini sisi tunajitahidi kuwazuia, kuwapa maswali,
Kwenye warm up yao niliona kitu kikubwa ilichokuwa nakizungumzia ni
kuzuia. Umenielewa eh? Kwa hiyo tazama Ateba jana mashuti aliyopiga unayaangalia, hakuwa na hatari sana. Umenielewa? Kwa hiyo mwalimu nani yule wa Coastal Union?
Lazaro.
Joseph Lazaro. Joseph Lazaro alijaribu kuangalia Simba kwa kipindi cha kwanza, kipindi cha pili akawaambia hawa sasa tusiwafate wao wanavyocheza. Tupige nyuma. Yani mipira iwe inakwenda nyuma ya mabeki wao. Hapa ndo tutawini. Na kweli wamewini.
Na waliwini.
Ikipigwa nyuma ya beki, beki anasema nirudi hivi, mwenzie tayari keshaigusa, weka kati.
Coastal waliwafaulu kuwadanganya kwenye low block, kwa hiyo wakatumia mipira ya counter iende mbele.
Yani magoli yao hata pasi tatu hazifiki. Pasi ya kwanza, ya pili imemfikia mtu anashuti.
Kwenye maamuzi.
Umeelewa? Kwa hiyo wakati mwingine ndio tunataka walimu wa namna ile. Nao wawaulize maswali magumu hawa walimu wanaokuja kutoka nje.
Waone ubora wa ligi ya Tanzania.
Sio kulalama lalama kama alivyolalamika Mecky Maxime siku ile. Ile unaonekana kama si mwalimu.
Tumalize mzee Mtitu, tarehe 6 mkutano mkuu wa Simba Sports. Nafahamu wewe ni mwanachama.
Naam.
Umeshiriki mara kadhaa na kadhaa kwenye mikutano ya Simba Sports, Umeshiriki kwenye maamuzi kadhaa na kadhaa ya Simba Sports.
Naam.
Umejitayarisha vipi kwa siku ya kesho, lakini nini hasa ambacho unakitarajia kutoka kwa viongozi wenu kuja kwa wanachama, lakini kipi ambacho unatamani ukipeleke wewe ukiwa ni mwanachama kuijenga Simba na pengine kutaka kurejesha ule ufalme ambao kwa hivi sasa tunazungumza misimu mitatu mtawalia Young Africans wanaendelea kuwanyanyasa?
Kwa kweli niwachagize wanachama wa Simba wenye nafasi yao siku hiyo wahudhurie mkutano. Tusiwe wavivu kuja kwenye mkutano baadaye unakuja kulalamika huku mitaani nini kilichopitishwa, unakuja unalalamika unasema kwamba mi hawa wanachama hawana maana yoyote. Wewe ukuhudhuria. Kwa hiyo tukihudhuria, tukisikiliza ajenda zinazoletwa na sisi tunazi challenge, itakuwa bora zaidi. Mimi nadhani utakuwa mkutano mzuri kwa sababu msimu huu wamejaribu kufanya rishavu katika kila eneo. Kumefanyika rishavu kwa viongozi, kumefanyika rishavu kwa benchi ya ufundi, kwa wachezaji.
Naam.
Kwa hiyo mkutano wa kesho kutwa tarehe 6 kesho.
Tarehe 6 ni kesho Jumapili.
Sasa kesho na mimi ndo natui jikoni. Manake mke niliyokwenda kuoa jana kesho ndo nakabidhiwa.
Okay.
Sasa sijui nitajigawanya vipi hapa. Kesho ndo nakabidhiwa.
Lakini si unajua huku ni asubuhi mpaka majira ya saa 8 8 hivi mambo yanaweza kuwa.
Ndio hilo sasa.
Sasa inabidi kule iwe saa 8 au
kule saa 6 inatakiwa niwepo kule. Nikakabidhiwe mke. Na mimi ndio baba ujue.
Unagawaje majukumu?
Ndio hapo sasa ndo nimekumbuka hilo jambo. Da. Mtihani mkubwa. Na mikutano yetu najua kwamba uwaga haianzi mapema.
Utaambiwa mkutano utaanza saa 3, saa 3 watu ndio wanaanza kujiorodhesha.
Najikuta saa 5 ndio unaanza.
Saa 5 pengine ndio mkutano unaanza au saa 6.
Umebakiza lisali moja kule ukakabidhiwe mkeo.
Sasa ngoja nitaona. Tutakavyolala kuamka nitaona, lakini nawachagiza wanachama wa Simba wahudhurie mkutano. Haya yote yanayozungumzwa zungumzwa, tukifika kwenye mikutano ndio atakuwa
Na nguvu zaidi.
na nguvu zaidi na marekebisho zaidi kuliko hii kuzungumza mara sijui mimi nimekwenda huku, mimi sijui nimekwenda kushtaki huku. Kwanza kwa wale waliofanya malalamiko wanapitia njia zilizo sahihi.
Baraza la michezo pale.
Yes. Tofauti na baadhi ya wenzetu wengine wanaokimbilia mahakama.
Mahakamani.
Wale wanafuata utaratibu unaostahili. Kwa hiyo ni rahisi sana kukubaliana kwa wale wanavyofanya, ni rahisi sana kukubaliana. Si viongozi wameambiwa tunataka tupate mapato na matumizi. Kama mkutano wa kesho wataleta wale, sasa watakuwa hawana hoja.
Na nimesikia wamepeleka hesabu kwa mkaguzi.
Mapato na matumizi ama ukaguzi ule wa hesabu zetu ni hizi hapa kwa muda wa miaka hii yote tuliofanya kazi, hizi hapa. Sasa pale atasomwa na pepa zitatoka pale, kutakuwa na maswali tena.
Watu
Kwa hiyo ndio unakuja ukuta ndio wepesi wake. Nasema kwamba wale wamefuata njia zilizo sahihi na kukumbusha kwao sio kubaya, ni sahihi kabisa kukumbusha, kwa sababu unawaamsha viongozi, kwa sababu sio wale tu, hata viongozi wetu wa nchi huwa wanalala sana katika kuleta mahesabu ya serikali ama yaliyokaguliwa na mkaguzi wa serikali.
sahihi. Unawaamsha viongozi, mkuu wa serikali.
Kwa hiyo wale mimi siwalaumu kwamba eti kwa nini wamefanya vile. Wamefanya vile vizuri sana, kwa sababu mnapopata hesabu za mkaguzi wa mahesabu ya serikali inakuwekeni kwenye mfumo mzuri kwamba hii sisi tunaendesha kisasa kuliko ile kwenda mpururu mpalala tunahesabia vidole. Hapana, hiyo kuhesabia vidole na kwa ndio ile shida inakujaga kwamba baada ya misimu inakwisha, lete hesabu huna, unaleta ujanja ujanja
Unapiga hesabu za vinywa tunaita.
za vidole. Pale tulifanya hivi, pale tulijenga uwanja, pale sijui tumenunua wachezaji hawa.
Tupe hesabu gharama ni kiasi gani?
Ni kiasi gani gharama umetumia, kiasi gani gharama ulizotoa, na kimebaki kipi kwa wadhamini, kimepatikana nini, kimeacha kipi. Kwa hiyo ni jambo jema. Kwa hiyo nawahimiza wanachama wa Simba, kesho hali ya hewa sijui itakuwa kama hivi, wakiwa wajitahidi wafike kwenye ukumbi wa mikutano ili tukajaribu kuchanganua yale ambayo tunayaona yana kasoro, yale ambayo tunayaona yanakwenda vizuri tuyaongezee nguvu, yale ambayo tunayaona yana kasoro tuseme hapana, kasoro hii iondolewe. Hilo ndio ombi langu kwao. Na kuhusu hizi mechi wasihofu sana, watulize pressure, kwa sababu mimi nimesema, hata mwalimu naye ndo kauli yake kwamba bado sisi tunajenga timu.
Watulize pressure. Mambo bado mapema sana. Timu.
Lolote ambalo linatokea kwa msimu huu wanachama itabidi tulikubali. Maana nimeona baadhi ya watu hapa asubuhi wameanza kunyosha vidole mapema sana.
Mapema sana.
Oh, sio kocha sijui kafanya hivi, sijui mchezaji yule kafanya hivi.
Yule Debora alikuwa anatakiwa asubiri bana. Kwa nini ametoka mapema?
Siku hiyo, siku ambayo watu wanapata matokeo, watu walivyotoka Zanzibar kule mechi na Azam, wamepanda meli, wanataka mpaka wanataka kutumbukia kwenye wanataka kurudi tena kwenye meli.
Furaha tu, furaha. Mnyama kaishafanya?
Yani achomoke azame kwenye meli wakati wanarudi. Sasa leo hapa kutoka sare tu basi, kwani wale
Ndio maisha. Coastal wanakutoa upepo kiasi hicho.
kutenguka udhu, unaweza kutenguka udhu wakati wowote ule.
Lakini haikuzuii kushika udhu tena.
Haikuzuii. Unarudi tena unafanya usafi, unarudia udhu wako. Kwa hiyo mimi sioni kama nimetetereka sana. Tupo tunakwenda vizuri.
Bana, ni MZEE Mtitu, tumepata wasaa kuzungumza naye, na kubwa sana anachokikumbusha ni kwamba hakikisha unafanya hima faima siku ya kesho, wewe kama mwanachama wa Simba Sports kufika JNICC, ukumbi wa kimikutano wa kimataifa, kuenda kusikiliza hoja zitakazokuwa pale mezani, lakini kubwa hasa pia kujenga hoja kwa viongozi wako, kutetea maslahi ya klabu ya Simba Sports, wapi walipo, wapi mnataka kuelekea na malengo kwenda kuyatambua siku ya kesho. Inaitwa Annual General Meeting. Tutakwenda kushuhudia mengi katika siku ya hapo kesho. Kwa hapa stesheni sisi tunaweka nukta tukiwa na MZEE Mtitu. Tuseme asalamu alaikum na tukutakie majukumu mema.